E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration, niko na mwanangu huyu hapa Konde Boy kama kawaida. Yaani unapomuona huyu na mimi siwezi kukosa. Unapomuona mimi huyu hawezi kukosa. Huyu ndo Harmonenga, Harmonize huyu hapo bwana. Huyu sio mdogo wake kweli huyu. Ah, tuachane nayo. E bwana, leo tupo Kinyerezi hapa au sio? Leo bwana tupo Kinyerezi. Kilichotuleta hapa bwana, tuna project ambayo kwanza ningependa nitoe ufafanuzi kwa wadau wangu. Najua wahanga wa hivi vitu ni wengi sana, lakini mimi kama Mr. House system na mipango yangu ni kuhakikisha wewe mdau, kitu cha kwanza kabisa unapata kilicho bora, na ubora wa kazi zangu waga unajieleza. Mfano kama hapa sasa hivi kinachoenda kufanyika, nadhani unaona ni ujenzi fulani ambao yani wa underground, lakini kilichofanyika wadau wangu ni vitu ambavyo vya hovyo sana. Mimi waga sipendagi sana kuwakanyagia mafundi wenzangu, lakini panapobidi kutoa elimu inabidi tusemane, inabidi tuambiane ukweli kwamba bwana haviendi hivyo. Hizi kazi kama uwezi fanya tu kazi zako za kupata riski, nyumba zako za chini basi. Mijengo ya gorofa sio ya underground, waachie watu ambao wanaoviweza. Kuna vitu viwili ama vitatu kwenye ujenzi ambavyo sio kila fundi anaweza kufanya. Kitu cha kwanza ni ujenzi wa ghorofa. Ujenzi wa ghorofa sio kila fundi anaweza kufanya ujenzi wa ghorofa. Kitu cha pili, nyumba ya underground. Kuna utofauti wa ghorofa na underground kwa maana ya basement. Underground ni nyumba ambayo sio ghorofa. Ni ghorofa ambayo inakuwa haipo complete kwa sababu kunakuwa kuna upande ambao unakuwa upo kama nyumba ya chini, na hiyo inatokana kulingana na cycle ya eneo kwamba eneo lina muinuko, kwa hiyo mtu anaogopa tu kwa asiweke kifusi cha kutosha, anaamua ajenge underground. Ghorofa linaanzia chini, yani ile ya chini inakuwa ni nyumba ya chini, inayofuata inakuwa floor number 1, number 2 na kuendelea. Kwa hiyo sio kila fundi anaweza kujenga ghorofa, sio kila fundi anaweza kujenga underground, lakini pia sio kila fundi anaweza kujenga hizi nyumba za kisasa za hidden. Kwa hiyo mjue kutofautisha. Mtu anaweza akawa fundi mzuri sana wa kujenga, lakini ghorofa lina mambo mengi. Mimi mwenyewe ukinikabidhi kazi yako ya ghorofa, si participate kwenye majukumu yote. Kuna mtu huyu hapa, umemuona huyu? Huyu ni mtu huyu, ujue huyu. Mtu chuma. Yaani kuna mtu wa chuma ambaye mimi sijui mifumo ya chuma ipoje. Kwa na fundi wangu ambaye very professional kwenye chuma, ana experience. Umeona bwana, kasomea na ghorofa linabebwa na chuma. Sasa unakuta ukimpa kazi fundi wa kawaida, kumuafford fundi chuma hawezi. Kwa analazimisha kuwa fundi chuma yeye, umeona bwana, fundi mbao yeye, kwa sababu kwenye ghorofa kuna fundi wa aina tatu mpaka ghorofa linasimama unaliona kama ghorofa. Ghorofa lina fundi kujenga ambaye anaweza akawa fundi tu wa kawaida, ila anajenga kutokana na maelekezo ya engineer. Lakini ghorofa lina fundi mbao, umenielewa? Fundi ambaye atakayetengeneza kile kichanja cha slabu ni fundi ambaye yeye ana categories yake, yani yeye hajui kujenga, utakuta hajui kujenga kabisa, yeye anadili na mbao tu. Alafu kuna fundi chuma ambaye ni huyu, ambaye huyu naye hajui hata kujenga, ambao mimi hao wote ninao. Na fundi wangu wa chuma, kwa wadau ambao mabosi ambao tunafanya kazi wanaelewa, na fundi wangu chuma wanamfahamu, anaitwa Ngwale. Yeye ashiriki kabisa kwenye kujenga, yeye ni mtu wa chuma tu. Ina maana anajua kolamu yake aitengeneze vipi, base yake aitengeneze vipi. Ukishampa tu mchoro faili kama lile, anajua gorofa hili hapa niweke nondo ngapi. Ndiyo kazi ambayo yeye anaijua. Sasa ukimpa fundi loko, ukimpa fundi wa kawaida, maana yake yeye hana anachokijua. Anajua kujenga tu, akija atakusukia. Sasa hii nyumba ina makosa mengi, yani lidude lina ndio maana limeshuka. Lina mambo mbali mbali. Kitu cha kwanza first kabisa, nguzo jamani, mafundi na hii nayo mimi nitapiga mabao sasa hivi. Column ya underground ama column ya ghorofa, nguzo ya ghorofa, kitu cha kwanza kabisa first one. Sawa, nondo yuko sawa, katumia milimita 16, ila lingi zake hazisukwi na lingi za R6. Lingi tunatumia lingi za milimita 8, yani lingi zake ni za kutengeneza zile za kukunja kabisa za nondo. La kwanza. La pili, tuje hapa. Umeona kwenye mwenyewe hapa ndo ameweka kwamba huu ni mkanda, lakini mkanda huu hebu angalia what's happening hapa. Hakuna huku. Yaani ukitizama hata kama wewe sio fundi, maana yake hii itakuja tu itavuta. Itavuta hivi. Umenielewa? Kwa sababu itakiwa hii ipite huku ije itengeneze huku, yani ibane. Lakini hamna huku. Kwa hiyo hapa yani hii ni Yaani sana sana kama hakuna alichokifanya, kwa sababu hii nguzo haijavutwa kwenda kule. Huku maana yake utengeneze kitu kije kukaa hivi. Kwa hiyo inondo ilitakiwa kama imepita kwa ndani ije ivae. Mimi sio fundi chuma, lakini hivi vitu kwa sababu tuna experience na tumeenda darasani, kwa hiyo tunakuwa tunaelewa mifumo yote ya hizi kazi. Lengine hapa, ina maana hii ndio ilikuwa upande wa underground, alafu huku palikuwa juu. Kwa hiyo kitu kingine amekosa ile nani ya juu. Bwana mwambie yule bosi asije, nisije nikamchukua huko. Harmonize, mwambie asije huko, nafanya content, nisije nikamchukua, wengine hawapendi. Nenda mfuate Mwai. Amefeli kwenye hii ukuta ambao unatenganisha hii underground ya juu, hii nyumba ya juu ambapo huku ni tunasema ni nyumba ya kawaida na huku chini kwenye hii underground. Umeona? Haya, kuta lote likaja likashuka. Limeshuka kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza huu ukuta ameuotesha juu. Umeona? Huu ukuta umeoteshwa juu. Yaani huu ukuta umeoteshwa juu juu, layer yake ya juu. Kwa hiyo hakuna mkanda. Jamani, huwezi kutengeneza ukuta wa sampuli hii usiweke mkanda ili kuweza kusupport huu ukuta usije, kwa sababu hili dongo lenyewe ni dongo la mfinyanzi. Maana yake mwisho wa siku lazima litaumuka. Likiumuka lazima hii nyumba itatanuka. Kwa ukuta lote hili likashuka. Ndio hili unaloliona limedondoka. Umeona mambo? Umeona mambo? Limeshuka, ili kuta lote limeshuka kwa sababu halina support yoyote. Haya. Swala jingine tuna wamelijengea juu, si nimesema hapo. Wamelijengea ni tofali yake ya kwanza, umeona hii hapa. Hii. Umeona hii? Yaani limejengewa juu, huku kote chini ni ardhi. Sasa hii kwanza itakiwa iende chini, walau iende hata futi 5 kwenda chini. Yaani tofali yake ya kulala, yani at least iwe ina futi 4 mpaka 5. Haya, kwa ukuta hiyo hapo tutapiga chini zote. Sisi tunachokifanya, mimi nilikuja hapa kusurvey, nikamwambia, nikaongea na huyu bosi wangu hapa, nikamwambia kabisa hapa hakuna tutakachoendelea nacho zaidi ya kuvunja. Lakini hapa kwenye kila nguzo kuna bezi chini. Je, kwenye bezi unajiridhisha kwamba bezi zake walisuka vizuri? Akaniambia kwenye bezi hana mashaka. Kwa hiyo tumeingia contract, mimi hii contract nishakuwa nayo, naanza nayo. Kwa hiyo amenihakikishia kwamba kwenye bezi hakuna shida. Kwa hiyo tumesaini kabisa kwamba isije baadaye likaleta shida alafu nikaonekana mimi nimefanya madudu. Kwa hiyo kwenye bezi siwezi kujua kwa sababu kwenye bezi yeye mwenyewe anadai alikuwepo na aliona bezi zimesukwa vizuri. Bezi ni kile kichanja ambacho hii nguzo unazoziona hizi zote ndo zimeenda zimekaa kwenye kile kitako hivi. Sababu hizi nguzo hazikiti kwenye ardhi, zinakita kwenye kitu fulani kinaitwa base. Ni kama kichanja. Kwa hiyo amesema amejiridhisha bezi zake ziko vizuri. Kwa hiyo sisi hapa tutakachoendelea nacho, kitu cha kwanza kabisa, ndio maana niko na hili hapa jitu cabbage hiyo hapo Harmonize. Kwanza avunje kuta hii, avunje kuta hii, huku kote anisafishie huku. Ukuta ule, sehemu ile pale aimege ile yote ile, aje mpaka huku. Hizi misingi misingi yote ifu. Yaani hapa kwa kifupi kipande hiki hapa chote tunakifanya kinakuwa kama kiwanja plain kabisa. Yaani hakutakuwa na mchongo wote, yani kiwanja kama kiwanja. Alafu tunaanza kufanya yetu, lakini nguzo tutatumia hizi hizi za kwake, isipokuwa tutabadilisha tu hizi R6, tutaweka ringi za milimita 8. Na nilivyokuja kusurvey nikamwambia hii nyumba ina ramani, akaniambia haina ramani, maana yake walikuwa wanajenga kienyeji, ndio yale yale tunayoyasema. Kwa hiyo mchoro huu hapa naomba mdau wangu ufuatilie vizuri. Umeona hii nyumba itakavyokuja kuwa? Hii nyumba inakuja kuwa hivi. Huku hapa kwa chini ndio kipande hiki hapa nilichosimama mimi, ndio hiki hapa. Hapa kwa juu ndio kile kipande kinachoanzia kile pale juu. Kwa amepata ki underground, alafu anaanza na hii nyumba ya kwanza ambayo itakuwa itasoma nyumba ya kwanza ya kwenye floor. Umeona bwana, alafu ana ghorofa moja kwa juu. Sasa twende kwenye michoro yetu. Chini amepata nini? Hapo katikati amepata nini? Na juu amepata nini? Chini amepata nyumba ambayo ina vyumba viwili. Huu ni michoro ambao nimedesign mwenyewe baada ya kuja mimi hapa kuchukua vipimo na kuja kusurvey. Shughuli haijaanzia hapa, shughuli imeanza muda mrefu mpaka kuandaa ramani na michoro na kila kitu. Kwa hiyo amepata nyumba ya vyumba viwili ambapo atakuwa anaingilia hapa, ndo kutakuwa kuna mlango kwa pale ambao akiingia hapa anakutana na hii sitting room, alafu akija huku atakuwa anakutana na kitchen, alafu hapa kuna store, hapa kutakuwa kuna mlango, hapa kutakuwa kuna mlango wa kutokea uani, alafu huku kutakuwa kuna chumba na choo, alafu hapa kuna public toilet ambayo ni hii, alafu hapa kuna chumba single. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo Hii nyumba itakuwa imekaa hivi, yani baraza yake itakuwa inaangalia huku. Kwa hiyo pale kutakuwa kuna mlango wa sitting room, kwa pale kutakuwa kuna mlango wa jikoni. Yani maana yake mbele kutakuwa kule, kama ambavyo inavyoonekana hapa kwenye mchoro. Unaona mchoro unavyoonekana. Sasa tukija kwenye hii nyingine ya juu, huku juu amepata nyumba ya vyumba vitatu vyumba vitatu kote, ambayo hiyo nyumba ya kwanza ni hii hapa, ambapo atakuwa anaingilia kwa kule kule juu. Umeona? Kwa huku huku mbele, mbele itakuwa ni huku, kwa atakuwa anaingilia hapa nyumba ya kwanza ambayo ni hii hapa sitting room. Hapa atakuwa na dining, umeona mambo? Hapa atakuwa na dining, alafu huku atakuwa ana jiko, huku atakuwa na store, alafu kwa hapa hivi atakuwa na corridor ambayo inampa access ya moja kwa moja kuingia. Huku kuna chumba single, hapa kuna public toilet, hapa kuna bafu, hapa kuna chumba single, alafu huku kuna chumba master ambacho kitakuwa kina balcony yake kwa huku. Yaani hizi nyumba za juu zote zitakuwa zina balcony pamoja na choo. Sasa tuje kwenye michoro ya na nyumba nyingine ya juu ni hii hapa. Jamani, hivi vitu tu tunavifanya very professional, tusifanye, mafundi wenzangu, msifanye hivi vitu vya kunjunga njunga. Nyumba nyingine ya juu ni hii hapa ambayo na yenyewe nayo inafanana na ile ya katikati. Kwa hiyo za katikati na za juu zote zinafanana. Paa lake ndio hilo hapo kama ambavyo unavyoona, tutakuja kulipaua kwa staili hiyo. Tuje natafuta michoro ya picha ili maana kuna mdau yeye mambo ya ramani hata hataki kujua. Yeye anataka kujua tu picha zinakwenda vipi. Picha ni hizi hapa kama ambavyo unavyojionea. Umeona mambo? Kwa hiyo balcony ni hii huku, balcony nilikuwa naizungumzia zile kwamba hizi nyumba ya chini, hii nyumba ya katikati na ya juu itakuwa ina balcony. Yaani mwenye nyumba atakuwa na access ya kuwa na balcony. Kwa hiyo kwa kifupi mwenyewe ametaka kujenga nyumba underground ambayo itampa access ya kupata na kodi kwa maana ya wapangaji waweze kuwepo. Umeona mchongo huu hapo. Hii ni sehemu ya nyuma sasa. Huku ni nyuma. Ambapo tunazungumzia nyuma ni huku. Ukija hapa, hii nayo ni sehemu ya nyuma ambayo ni kule kule aliposimama Harmonize. Alafu tukija hapa, hii hapa. Hii sasa ndo sehemu ya mbele ambapo huku tunapozungumzia ni sehemu hii huku ambayo utakuwa unashuka, mtu anashuka na ngazi kule anakuja mpaka kwenye hii underground huku. Hivi vitu napenda wadau wangu tujifunze na mafundi wenzangu. Lengo na dhumuni, mtu anapotaka kukaa kwenye nyumba yake akae apate mustarehe. Kujenga ni gharama jamani. Kujenga hasa hizi underground ghorofa sio issue ndogo. Umeona, hii ndio sehemu ya hiyo balcony. Hii hapa ni sehemu pia ya ubavuni. Alafu hii ni sehemu ya kupanda kwenye ngazi. Kwa maana hizi nyumba, hii nyumba ya katikati na hii ya juu, kila mmoja atakuwa anapita ngazi zake ziko nje. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na ngazi yake kwa nje. Na ndio maana hizi ni kama apartment yani, lakini ni za ghorofa. Kwa vitu kama hivyo wadau wangu, napenda tuangalie hii project. Hii project mimi mkataba wangu ni kwamba nirekebishe makosa yote, alafu nimwage jamvi la phase 1. Baada ya hapo mkataba wangu utakuwa umeisha. Kwa hiyo tuendelee na mimi, mtapata updates zote mpaka nitakapokuwa nimemwaga jamvi la juu. Naitwa Mr. House Decoration. Malizia mwanangu.
Don't forget subscribe.
Okay.